Kama ambavyo tunafahamu sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya story kubwa ni ndoa ambayo imefanyika siku ya jana ya Eliud na mke wake anaitwa Beatrice. Ilikuwa ni tukio kubwa kinoma noma, mastaa wengi walihudhuria wakiwemo waigizaji wa Jua Kali ndio ambao wamefanya tukio liwe pambe kinoma noma. Sasa kuna baadhi ya mastaa ambao walipendeza kinoma noma kwenye ile tukio, kuna namna walifanya tukio lionekane classic, lakini kuna ambao walizingua, yani walienda hovyo kabisa. Sijajua labda kulikuwa kuna muda mfupi wa maandalizi au kitu gani ambacho kiliwafanya waende tofauti kabisa na tukio. Tumezoea kuwaona wengi wakipendeza, lakini safari hii wapo wengi sana ambao wamezingua. So tutaangalia listi ya mastaa ambao hawajapendeza kabisa kwenye event ya Eliud na mke wake. Hapa tunaanza kuwatazama Asha Boko na Love Jua Kali. Najua kuna wapenzi wa mastaa hawa watajudge, lakini tumezoea kuwaona wakipendeza kwenye matukio mengine mengi sana. Yani Love waga anapendeza kinoma noma kwenye matukio ambayo anahudhuria, lakini kwa safari hii sijajua shida ilikuwa ni nini. Labda mshonaji ambaye alimshonea gauni lake alizingua. Ukiangalia namna ambavyo alivaa, yani hata balance ya kutembea sidhani kama alikuwa nayo, kwa sababu gauni lilimbana kinoma noma. Unaweza ukaona hata style ya wigi haikukaa sawa. Wigi ni kama alikuchanwa vizuri, unaweza ukaliangalia, yani kuna namna halikuvutia. So nadhani Love alikosa stylish labda, au alijiandaa chapchapu, yani ile ghafla kuweza kuliwahi tukio la Eliud. Lakini kwa upande wangu naona Love hakutokea vizuri kabisa. Unaweza kaona hata tu muundo wenyewe wa gauni namna ambavyo lilionekana halikuwa katika muundo mzuri. Unaweza kuangalia chini namna ambavyo limekaa mpaka hapo juu, so halikumfiti. Kitu cha kwanza, kipimo cha gauni hakikuwa sawa, lakini pia gauni lenyewe halikuwa kwenye muonekano mzuri, halikuwa classic. Lakini ukiangalia kwa upande wa Asha Boko namna ambavyo anaonekana yeye, unaweza ukaona hili ni kama lilikaa kinyumbani nyumbani, gauni ambalo lilivaa, yani halijakaa kabisa kimuonekano wa kwenda kwenye sherehe kubwa kama ndoa ambayo imefanyika siku jana. Hili unaweza ukalivalia tu nyumbani au unaenda kwa jirani ndio unaweza ukavaa kama hilo, lakini halikukaa kisherehe kabisa. So kwa upande wangu unaweza ukaona namna ambavyo hawa walionekana, na hii style ya miwani sijui ilikuwaje, kwa sababu hata haijawakaa vizuri. Unaweza kuona kama Love namna ambavyo imemkaa hii style ya miwani. So tunaweza tukasema hawa ni miongoni mwa mastaa ambao wameanza kuzingua mno kwenye swala zima la muonekano. Lakini ukiachana na Love, Lamata pia dada wa, of course ni dada wa mwenye tukio. Ukiingia kwenye Instagram ya Lamata hapa, tumwandike chapchap, tumwangalie, ni miongoni mwa mastaa pia ambao muonekano wake I don't know ni kwa nini kavaa vile, lakini pia na yeye alikuwa kwenye muonekano wa kawaida, yani hakuwa kwenye muonekano wa sherehe kama ambavyo unaona kuanzia miwani na version ya gauni. Unaweza kuona style ambayo imeshoneshwa haikuwa kwenye muonekano mzuri. Lamata waga anapendeza kusema kweli, matukio mengi nimeona, japokuwa waga anapenda kuvaa classic ana kawaida, lakini waga anapendeza sana. Sasa sijajua safari hii shida ilikuwa ni nini mpaka akatoka kwenye huu muonekano ambao anaonekana nao hapa. So Lamata pia ni kama hajalitendea haki tukio la mdogo wake, kwa sababu Eliud ni mdogo wake kabisa, yani wanatokea Mbeya wote kwa pamoja. Sasa kwa upande wangu namna ambavyo alivaa itakiwa awe katika muonekano mzuri zaidi, kwa sababu ilikuwa ni tukio kama la kwake, tukio la mdogo wake. Kuanzia miwani, staili ya ushonaji ilikuwa kawaida sana sana, yani kama anaenda kanisani hivi, sio kwenye ndoa kubwa, kwenye tukio kubwa kama lile ambalo tumezoea kuona mastaa wakipendeza na wakiwa na muonekano mzuri kabisa. Mwingine ambaye amezingua kwenye tukio ni Mwanaheri pamoja na Queen Masanja. Sasa Mwanaheri na Queen Masanja mara ya kwanza walikuwa wameonekana vizuri, yani walikuwa katika muonekano mzuri kabisa, lakini walivyoenda kubadilisha wakawa kwenye vazi la pili ndo shida ilipotokea. Huu ulikuwa ni mtoko wa pili wa Mwanaheri. Ngoja ni msachi hapa nikuonyeshe mtoko wa kwanza ambao aliuvaa. Naweza nikakwambia kwa nini nasema hivyo. Mtoko wa kwanza ulikuwa ni huu ambapo anaonekana baadaye baadaye kidogo huku mbele. Ngoja nikuonyeshe hapa namna ambavyo anaonekana Mwanaheri. Alikuwa ameonekana amependeza kinoma noma, alikuwa classic na gauni lake lilikuwa kali. Huyu wa nyuma hapa unaweza kuona hata style yake ya miwani ilikuwa ni kali, japo zilikuwa ni miwani za kimiayusho. Lakini sasa baada ya kwenda kuchange, nadhani ilikuwa ni mtoko wa usiku sasa.
Kwenda kuja kiusiku. Sasa sijui alikuwa anafanya party au ilikuwa ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu ilikuwa ni mtoko tofauti na mwanzo. Unaweza kaona namna ambavyo hapa anaonekana, yani ilikuwa kama anaenda sokoni hivi au amevaa tu kawaida, hata makeup yenyewe unaweza kuona kama ilipakwa haraka haraka. So Mwanaeli hili vazi la pili ni kama alizingua kinoma noma, hakukaa sawa yani. Kwa upande hata wa comment nimeona watu wakijudge, mbona mara ya kwanza alikuwa anaonekana poa, lakini hapa mara ya pili gauni lake lilikuwa ni la kawaida mno, halikukaa kiharusi au kisherehe. Lakini pia Queen Masanja, hili ndio lilikuwa vazi lake la pili. Halikuwa baya sana, lakini tofauti na lile ambalo lilionekana mara ya kwanza, kwa sababu ngoja ni kuoneshe hapa, ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utaliona vazi ambalo alilivaa kwa mara ya kwanza lilikuwa ni hili. Alikuwa classic, alikuwa kwenye miwani kali, hata wigi ambalo alilivaa lilikuwa ni kali sana, japokuwa lilimbana kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo anaonekana hapo, lakini lilikuwa ni vazi kali kinoma noma kwenye mtoko wake huo. So hapa alionekana poa, lakini ukienda kwenye ule mtoko ambao nimekuonesha nyuma, ameonekana kawaida kinoma noma, ni kama yani alirudi tu kumalizia tukio ili shughuli ishe, hawakutaka tena kuonesha ile ustaa kuvaa vizuri, kwa sababu kwenye matukio kama haya star anatakiwa uoneshe unyama wako kwenye fashion. So kwa upande wa Queen alivyorudi ilikuwa ni kawaida mno. Mwingine huyu sijui ni nani, anaitwa Dafarida. Unaona namna ambavyo alivaa, yani kwanza staili ya nguo ambayo ilishonwa ilikuwa ni tofauti kabisa na mwili wake. Unaona hata inamuonesha kwenye muonekano ambao haupo comfortable, yani unaweza ukaona namna ambavyo alikuwa anaonekana. So nadhani hii style ilikuwa ni tofauti kabisa na mwili wake, hata uchaguzi wa rangi pia ya vazi na namna ambavyo limeshonwa ilikuwa tofauti. So naweza nikasema pia huyu ni star ambaye hajavutia kabisa na hajapendeza kwenye mtoko wa pili wa Eliud. Lakini ukiachana na mwingine, niliona Anna of course wa Jua Kali, na yeye unaweza kaona namna ambavyo alitoka, ilikuwa ni kawaida mno, tofauti na status yake. Nadhani labda alitaka kutoka hivyo, lakini na yeye hakupendeza kabisa kama ambavyo unamuona hapa mwanzoni. Style yake ya gauni na pochi ambayo alibeba kwanza ilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. I don't know, labda alitaka tu kuhudhuria shughuli ya mdogo wake Eliud. Dora pia nilimuona kwenye tukio hili. Dora na yeye bana hakupendeza kabisa. Ngoja ni kutafutie video ya Dora hapa ambayo inamuonesha akiwa kwenye hiyo shughuli ya Eliud, namna ambavyo alivaa, yani da, ilikuwa ni noma sana. Sijui ni kwa nini alivaa hivi, lakini kwa upande wangu haikuwa classic. Unaona namna ambavyo alivaa, unaona tofauti kabisa na anavyo attend kwenye shughuli nyingine. So hapo pia Dora anaonekana hakupendeza kabisa kwenye tukio hilo. Wengine ni wengi sana, unajua wengi ambao walikuja kwa mara ya pili hawakupendeza. Mara ya kwanza wengi walipendeza kwa sababu ilikuwa ni kama style ambazo zimeandaliwa, lakini mara ya pili ilikuwa ni da noma kabisa. So hao tu ni baadhi ambao tumewatazama, lakini kwa upande wa kiume ukienda unaweza ukamwona mtu kama Uncle Zumo au MC Mboneke, na yeye unaweza ukaona style ya suti ambayo alivaa, sijui hii ni style gani jamani. Unaweza ukaona yani sijui ni stylish gani ambaye alifanya huu muundo, sijui alikuwa analenga nini kuwa na muundo kama huu, lakini ilikuwa ni suti ambayo haikuwa katika muonekano mzuri kama ambavyo unaiona. Hakupendeza na yeye kusema ukweli. MC Mboneke labda alileta comedy kwa sababu ni shughuli ya comedy, basi comedy ikaendelea kuwepo. So huyu Eliud pia hakuwa katika muonekano mzuri kwa vazi ambalo alienda nao kwenye harusi ya Eliud. So hao ni baadhi tu ya mastaa ambao nimekuonesha siku ya leo. Unaweza kuniandikia kwenye sehemu comment nani au yupi ambaye unaona hajapendeza kabisa kwenye ile tukio na unapinga, unaona kama amependeza. Let me know in comment section. Nikumbushe kusubscribe and turn on alama notification.